Tunasema karibuni Kagera na tunawatakia kila la heri, mkirudi nyumbani mfike salama. Asanteni sana.
Baada ya ukaribisho wa mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa, nafasi hii heshima na taadhima ni kuombe shekhe wetu, Sheikh wa mkoa wa Kagera, ambaye ndio mwenyekiti wa kanda ya Ziwa, mzee wetu Alhaji Haruna Kichwabuta. Sasa utaongea, kazi yako ni mazungumzo yako, baadaye utamkaribisha mgeni rasmi. Karibu Sheikh.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Wa anzala surata Shura fi al-Qur'an al-Karim wa qala ta'ala: walladhina istajabu lirabbihim wa aqamu as-salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sadaqa Allahu al-azim. Mheshimiwa mgeni rasmi katika kikao hiki, mama yetu, kiongozi wetu wa mkoa wa Kagera, Hajat Fatma binti Alhaji Abubakari Mwilima almaruf Alhajat Fatma Mwasa, ambaye leo ni mgeni rasmi katika kikao hiki ambacho waliotangulia wamekielezea. Na kwa kuokoa muda, maana mimi saa nimeiweka hapa, naogopa sana wa viongozi mliohudhuria mridhike na namna tulivyotambulishana, maana nikirudi kuja tena kwenda kwenye nani, muda wetu ni mchache sana. Kwa hiyo mniridhie hivyo, natambua kuwepo kwenu na heshima zenu mlizo nazo. Lakini niendelee kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali pamoja na kazi nyingi ulizo nazo, hasa leo ukatupa huu muda kwamba na wewe ufike uweze kushiriki pamoja na sisi katika kikao hiki, na hasa inakuwa ni bahati nzuri kwa sababu ni kikao cha kwanza, wewe ndio ukifungue insha Allah. Tunatarajia Mwenyezi Mungu atatia baraka. Kama ulivyofahamishwa tangu muda uliopita kwamba kikao hiki kinaundwa na kanda ya Ziwa mikoa sita kama walivyoitaja, lakini vile vile kikao hiki chanzo chake, maana kila kitu kina asili. Asili yake ni maulidi ya kitaifa iliyofanyika Mwanza. Mwanza hawakuwa choyo kwamba wao ndio waandae kikao peke yao, walitukaribisha sisi mikoa mingine mitano, tukashirikiana nao na wakaniteua mimi kuwa mwenyekiti. Basi mambo yalikwenda vizuri. Kwa hiyo kuanzia hapo ilikuwa ni 19, ilikuwa ni 2019, na sisi tukapewa maulidi vile vile, tukashirikiana wote mikoa sita. Tumeendelea hivyo mpaka tukawa na tabia kwamba Mheshimiwa Mufti anapokuja katika mkoa mmoja wapo katika mikoa hii sita, sisi mashehe lazima tuende pale tumuunge mkono yule.
Tumefanya hivyo hapa Kagera mara nyingi, Shinyanga, Geita, mpaka Geita Mara, tulikuwa Mara, hivyo hivyo. Hata Simiyu wakati ule tulizuiliwa na mambo fulani fulani. Kwa hiyo tukaendelea hivyo. Juzi mwezi huu katika mfungo wa Ramadhani tulipokuwa katika iftari kwa naibu waziri mkuu, sasa mufti tena akatuona tumekusanyika wote tuko pale. Sasa akasema, jamani, ninyi watu wa kanda ya Ziwa nyie msiishie hapa kukusanyika katika hizi ziara na maulidi tu. Sasa mkusanyike kubadilishana mawazo juu ya kuleta maendeleo katika mikoa yenu.
Takbir.
Maana mufti ukitaka kumuelewa vizuri, we zungumzia maendeleo, lakini bahati mbaya usipozungumzia maendeleo atakusikiliza. Kwa hiyo akasema mzungumzie maendeleo, ni namna gani mnaweza mkatumia fursa zilizoko katika mikoa yenu kwa kuleta maendeleo katika afya, katika uchumi, na hasa uchumi. Anapendelea sana kuzungumzia uchumi kwa sababu umaskini unapokithiri nao unaleta matatizo yake. Watu wetu ni namna gani wanaweza wakatumia rasilimali zilizoko ili kuweza kuinua uchumi au kipato cha Muislamu mmoja mmoja au Waislamu waliokuwa wengi. Pale tulikutana tukapanga kwamba kikao hiki kifanyike baada ya Ramadhan na baada ya 6 Shawwal, na wenzangu wakasema kikao hiki cha kwanza kifanyike katika mkoa wa Kagera. Sasa tukapanga katika safu yetu ya uongozi, katibu wangu ni huyu, hatuna cheo kinachozidi hapo, ni mwenyekiti na katibu. Hatujawa na mweka hazina wala nani, wala hatutaki kuweka vyeo vingi, vitaleta matatizo bure. Kwa hiyo ndio tukapanga kikao hiki kwamba kifanyike leo tarehe 1 Mei, na tukakuletea habari na kukuomba kwamba tafadhali uje ututilie baraka katika kufungua kikao chetu. Mheshimiwa, nakwenda haraka haraka. Tuna mambo kama matatu ambayo tunayafanya, tutataka tuyazungumze leo, na hasa kutokana na katiba yetu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Katika kifungu, yani ibara ya 9 inasema madhumuni ya kuundwa kwa baraza. Miongoni mwa kuundwa madhumuni ya kuundwa baraza kuna namba 5 na namba 6. Inasema kuwahimiza na kuwasaidia Waislamu nchini kuanzisha miradi na shughuli za uchumi na uzalishaji mali kwa lengo la kuupiga vita umaskini. Sasa kipindi hiki tunaona kwamba maelekezo ya Mufti yalipotoka, tukaona kwamba na sisi tusimame katika kipengele hiki. Uchumi, kwanza kuona miradi, uchumi kwa kutumia fursa zilizopo. Sasa fursa zilizopo ni zipi? Tutazungumza sisi baadaye, lakini na wewe tukugusie kidogo. Kwa mfano, serikali ni fursa. Hata wewe uliokaa hapo kama kiongozi wa serikali, ni namna gani tunaweza kupitia katika fursa ya kuwepo kwako wewe Uislamu ukaweza kusonga mbele katika kiuchumi na kipato cha mtu mmoja mmoja na jamii ya Kiislamu. Maana wewe tukisema ardhi, wewe ndiye mwenye ardhi. Tukisema uchumi kutoka katika kilimo, wewe ndiye mwenyewe. Wataalamu wote unao wewe. Afya na nini, ushauri uko kwako. Ni namna gani tunaweza tukawatumia viongozi wetu katika kujikwamua. Lakini vile vile tuna fursa nyingine katika maeneo yetu tulikuwa tumeziainisha, na naomba watakukabidhi kablasha letu, utaliona hapo. Tuna ufugaji, Tuna kilimo, na hasa katika mkoa wetu na mikoa nyingine, kila mkoa una mambo yake. Sisi Kagera utaona tuna miwa. Sasa tunawezaje kama watu wamelima miwa na wametajirika, baraza linawezaje kutumia sehemu kama hiyo na yenyewe ikapata ardhi, ikalima shamba, ikapata hivi, tukapata fedha kutokana na kule, tukaweza kujikwamua. Kuna mifugo, kuna uvuvi. Yote haya sisi kanda ya ziwa yanatuhusu. Je, baraza linatumia utaratibu gani kuweza? Kuna madini kama watu wanatoka Geita kwa Sheikh Kabaju pale, kila akilima hivi anatoa dhahabu. Sasa dhahabu hiyo inawezaje kama baraza ikaweza kutumika ikasaidia Waislamu kuliko Sheikh Kabaju kubaki nayo peke yake pale? Sasa vitu kama hivi. Lakini la mwisho vile vile, mheshimiwa, katika kikao chetu tutazungumzia namna serikali mmeturuhusu kufundisha elimu ya dini mashuleni kuanzia mwezi wa 7. Sasa sisi baraza tunajipanga namna gani mwezi wa 7 kupeleka walimu katika mashule ili kufundisha dini. Imeshapitishwa, tunashukuru. Shukuru wewe, tunashukuru serikali kupitia kwako. Tulikuwa tunalalamika, sasa imekubalika mitihani na nini na nini vyote. Sasa tunakwendaje, tutaingiaje? Kwa hiyo tutakuwa na mambo mengi ya kujadili katika kikao chetu kuona namna gani tutakavyofanya. Kwa hiyo bila kuchukua muda mrefu, yako mambo mengi sisi tutakuja kuyazungumza baadaye, lakini hayo ndiyo tunatarajia tubadilishane mawazo katika hayo. Tuna wataalamu wetu wako pale wakina Msabira na jopo lake, wataweza kutupitisha katika mambo ambayo wameshajiandaa, lakini vile vile tutakuja kuhusiana mikoani ni namna gani wanavyowatumia wataalamu katika vikao vyao, katika kuwashauri katika mambo ya maendeleo. Maana bila kuwatumia wataalamu, unataka kulima umtumii mtaalamu wa kilimo, sasa itakuwa ni bure. Sasa nalo tutalizungumza namna ya kutumia fursa ya wataalamu ambao ni Waislamu, vijana wetu wamesoma, wako serikalini, wako kwenye mashirika na taasisi mbalimbali, ili nao waweze kurudisha huku nyuma taaluma yao waweze kusaidia Uislamu. Baada ya haya ni kuombe sasa, mimi nilikuwa napita pita tu, sasa nikukaribishe rasmi uweze kutoa salamu na utufungulie kikao chetu na uzungumze na Waislamu hawa waliotoka katika mikoa mbalimbali na wote wageni waliohudhuria. Nikutakie kila la heri katika kazi zako.
Amin.
Uendelee na huruma hizi hizi, tunapokuhitaji utuwekee vikwazo. Unakuja kutushauri na sisi tutakutumia inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.